Suala hili nikimgundua mwananchi ambaye kabakiwa mtoto wake au mtoto wake kalawitiwa na akaamua kumficha ndani, hata usiku wa manane nitakuja mfufua pale popote alipo. Hilo naomba munifahamu. Tena nakwambieni, ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi masaa 24. Japo kama mtu ataona jengo limefungwa pale, lakini ofisi iko wazi. Itakapotokea mtoto kabakwa, taarifa zikifika kwa sheha, kama sheha, wewe kuna mtoto wangu kabakwa, na yeye sheha akaamua kupitisha suluhu huko huko mitaani, tuelewe kwamba sheha namuweka ndani, na wewe mwananchi ambaye umebakiwa mtoto wako, na wewe utakaa ndani bila huruma.
Tupo, baraza la mji wapo, washirika wa maendeleo tupo. Ye huyu ndio kiongozi wetu wa serikali. Yale atakayotushauri, jamani, nashauri hili likae hivi, hili lipelekwe pale, tumekuja kumsikiliza na wananchi mupo. Halafu mtatumia sasa fursa hii na nyinyi kumweleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na hili lakini tunashauri na hili.
Hawako perfect, wanakuwa na udhalilishaji. Unaweza kumpa mtu kesi yako na asihukumu hasa. Kwa maana hiyo, mimi ninalotaka kiupande wangu, sheha namkubali kwa asilimia fulani, lakini pia nataka kwamba ajirekebishe, abadilishe tabia ambayo alikuwa yuko nayo.